Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ni kipindi hewani darsa ya Bulughul Marami, na kama ndio kwanza unaungana nasi basi ni kipindi ambacho huwa kinaendeshwa kila siku ya Jumatano wakati na saa kama hii ya leo baada salatul asr. Ni hadithi nambari 136. Tuisome hadithi hii na kisha tutaifafanua na kuichanganua biidhnillahi tabaraka wa taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. وعن جبير ابن مطعم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا نبي، يا بني عبد مناف، يا بني عبد مناف، لا تمنعوا أحدا طاف بهذا البيت وصلى أية ساعة شاء من ليل أو نهار. رواه الخمسة وصححه الترمذي وابن حبان. عن جبير بن مطعم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا بني عبد مناف، لا تمنعوا أحدا طاف بهذا البيت وصلى أية ساعة شاء من ليل أو نهار. رواه الخمسة وصححه الترمذي وابن حبان. Kutoka kwa Jubair bin Mut'im anasema Mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake, enyi bani, enyi ukoo wa Abdi Manaf, la tamnau ahadan tafa bihadha albaiti wa salla, msimzuie yeyote atakayefanya ibada ya kutufu au ya kuswali, aya saatin sha, wakati wowote ule atakaotaka, min lailin au naharin, iwe usiku au mchana. Rawahu al-khamsa wa sahahu Tirmidhi wa Ibn Hibban. Darajatul hadith al-hadithu sahih. Hadithi hii ndugu mtazamaji ni hadithi sahihi. Akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Darimi, juzu ya pili nambari 96, wa Ibn Majah na Daraqutni juzu ya kwanza nambari 424, wal Hakim wal Baihaqi juzu ya 5 kurasa 92. Qala Tirmidhi hasanun sahih wa qala al-Hakim sahihun ala shart Muslim. Tirmidhi anasema ni hadithu hasan sahih. Ama al-Hakim anasema sahihun ala shart Muslim, ni sahihi lakini kwa masharti ya Imam Muslim. Wa wafaqahu adh-Dhahabi, al-Imam adh-Dhahabi amemwafiki Tirmidhi Hakim. Maana ya maneno ambayo yametumika katika hadithi hii, Abdi Manafi ibn Qusay huwa al-abu ar-rabi'u lin-nabi sallallahu alayhi wasallam. Huyu Abdi Manafi ni babu wa nne wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa dhurriyyatihum a'azzu baitin fi Quraish, familia yake ni katika familia bora mtukufu katika Makuraish. Anasema Az-Zarkuliyu, wa kana lahu amru Quraishi baada abihi, yeye alikuwa ndiye msimamizi wa ukoo wa Kiquraishi baada ya baba yake. Ayata sa'atin, aya ismu mawsul wa ta'u lit-ta'nith ja'at lilmutabaqa lianna aya almawsula tajuzu fiha almutabaqa, imekuja kufungamanisha wakati. Abdi Manafi huwa al-abu ar-rabi'u lin-nabi sallallahu alayhi wasallam. Abdi Manafi anayezungumza hapa ni babu yake wa nne na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kanat dhurriyatahu fihim siqayat al-hajiji, kizazi chake na familia yake ilikuwa wanawatumikia mahujaji na kuwapa maji na vinywaji. Warifada wa hum qimmata sharaf fi Quraish, ilikuwa ni jambo azim na tukufu kwa Makuraish. Warawi alhadith Jubairi bin Mut'im bin Zuamai bani Abdi Manafi, huyo mpokezi wa hadithi ni Jubairi bin Mut'im, ni katika viongozi wa Bani Manafi. Fa inna abahu arrabi'u Abdu Manafi, yeye pia naye baba yake wanne ni Abdu Manafi. Tahrimu man'i almutaabidina fil masjidi alharami fi ayi sa'ati min sa'ati al-layl. Hadithi inatufunza kuto kuwazuia wafanya ibada katika msikiti wa Makka katika wakati wowote watakaofanya ibada, iwe ni ibada ya tawafu, ibada ya sala, hawatakiwi kuzuiliwa, waachwe huru wakati wowote watakaotaka, iwe jua linachomoza, iwe jua liko utosini, iwe jua linazama, wakati wowote wafanye ibada. Sawa kana waktu nahi au la, iwe ni katika nyakati za kukataza au la. Waqala ba'dhuhum, wanawachuoni wengine wakasema innal murada bihi rakatai tawafi, kinachokusudiwa hapa ni rakaa mbili za tawafu. Ukitufu unatakiwa usali rakaa mbili, bidalili qarni salati bitawafu, kwa sababu kwa dalili ya kufungamanishwa swala na kutufu. Na kutufu hakuna wakati, muda wote mtu anaweza kufanya tawafu. Sasa akimaliza akamaliza wakati jua liko utosini, akafanya tawafu baada ya alfajiri, akamaliza jua ndo linachomoza, akafanya tawafu baada ya asr, akimaliza ndo jua linazama, huyu ataswali sunnatu tawafu. Waqala ba'dhum inna alhaditha la yu'ti shay'an min hadhaini alma'nayaini, wanachuoni wengine wanasema hadithi haitoi maana yote katika hizo mlizozitaja, inama huwa khitabu muwajjahun ila ulatul bait. Hapa hadithi inawaelekeza wale wasimamizi wa msikiti bi alla yamna'u minhum ahadan fi ayi waqtin, ili wasimzuie yoyote kufanya ibada wakati wowote atakaotaka mfanyaji. Ama mas'alatu anna alwaqta lisalati au adamihi, ama kuja kuzungumzia masala hadithi inazungumzia nyakati huu wakati unafaa au haufai, fa amru marji'uhu ila nususi shar'i, hii itarudishwa katika dalili zingine za zilizopita. Wa hadha tawjihun hasan, maelekezo haya ni sahihi. Dhahiri ya hadithi jawazu salatu fil masjid alharam fi ayi sa'ati min al-layl au nahari, inaonyesha inajuzu kufanya ibada na kuswali wakati wowote utakaotaka, usiku au mchana. Jawazu salatu fil masjid alharami fi ayi sa'ati min al-layli wa nahari, inajuzu kuswali wakati wowote msikiti wa Mtume, msikiti wa Maka, iwe ni usiku au mchana. Iqraru wilayatul baiti fi yadi man wallahu Allahu ta'ala amra almuslimin. Pia hadithi inakiri na kuthibitisha msikiti unatakiwa uwe na usimamizi, na yeyote Allah amempa mamlaka ya kusimamia, yeye ndiye atakayesimamia. Kwa maana atakayepata jukumu la kuisimamia nchi, yeye ndiye atakuwa pia na jukumu la kusimamia msikiti na nyumba ya Allah fi Makkatil Mukarrama wa ma haulaha, katika Maka na maeneo yaliyo jirani yake. Alhadithu dalilun ala sihhati qawli man yara anna salawati dhawati alasbabi tusalla fi awqati nahyi. Hadithi inayotupa dalili ya kusihi kauli yule anayeona swala zenye sababu zinaswaliwa katika nyakati zenye kukatazwa, liannahu khassasa haditha nahi alama, kwa sababu hadithi hii imekuja kuspecialisti kutoka katika hadithi katika nyakati zote, yenyewe ikawa imetoa wakati maalum. Huyu kaingia msikiti wa Maka usiku au asubuhi au mchana, wakati wote atakaoingia akitaka kuswali anaruhusiwa. Jambo lingine tunalojifunza, fihi fadilatu wa manqabatu kabira li Quraish, kuna fadhila na kuna hadhi kubwa ya Makuraishi. Ulat hadha albayt, ambao ndio wasimamizi wa nyumba ya Allah, Walibani Abdi Manafi, na kwa ukoo wa Abdi Manafi, minhum khasa, kunao ambao ni maalum katika Abdi Manafi, wa fadilatu liman jaa ba'dahu mimman sharafahu Allahu bi khidmati hadha albayt, na waliokuja baada yao katika wale waliopewa utukufu wa kuitumikia hii nyumba ya Allah, alladhi qala Allahu fihi, ambako Allah tabaraka wa taala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin. Waqala, na Allah akasema, awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamarati kulli shay'in rizqan min ladunna. Suratu Al-Qasas. Hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu ni nyumba iliyoko Maka, tena yenye baraka, tena ni mwongozo na ni kwa walimwengu wote. Hivi hatujawamakinisheni kuwapeni Maka tukufu kuwa na amani, ambako hukusanywa matunda na aina mbalimbali ya riziki kuja katika mji wenu, na riziki ambazo zinatoka sehemu ambako mlikuwa hamzijui. Hii ni fadhila inayozungumzwa kuhusu mji wa Maka, na ni neema ambayo haipatikani katika nchi zingine. Ni mji ambao ni mji wa mawe, majangwa, lakini aina zote za matunda yanayopatikana duniani yanapatikana pale kwa neema za Allah tabaraka wa taala. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ash-shafaqu al-humratu, rawahu ad-Daraqutni wa sahahu Ibn Khuzaimah wa ghayruhu wa wafaqahu waqfahu ala Ibn Umar. Hadithi nambari 137 kutoka kwa Ibn Umar, raza Allah ziwe juu yake na yeye na baba yake, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake anasema, ashafaqu alhumra, shafaqu mawingu ni ule wekundu. Rawahu Daraqutni wa sahahu Ibn Khuzaima wa ghayruhu waqfahu ala Ibn Umar. Hadithi daraja yake, alhadithu sahihu sanad walakinahu mawquf. Hadithi sanadi yake ni sahihi, lakini yenyewe kana kwamba aliyezungumza maneno haya ni Ibn Umar. La shaka ikiwa amezungumza Ibn Umar amesikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akhrajahu Ibn Khuzaima min hadithi Ibn Umar marfu'an wal Baihaqi, ameifanyia takhriji hadithi hii Ibn Khuzaima na hadithi Ibn Umar marfu'a na Baihaqi juzuu ya kwanza hadithi nambari 373. Wasawaba waqfahu, na amesahihisha kuwa hadithi hii ni mawquf. Waqala ruwiya hadha alhadithi an Ali, imepokelewa hadithi kwa Ali wa Ibn Umar na kwa Ibn Umar wa Ibn Abbas na Ibn Abbas wa Ubada ibn Samit na Ubada bin Samit wa Shaddad bin Aus na Shaddad bin Aus wa Abi Huraira, wala yasihu fihi shay, wala haisi chochote. Maneno mageni, ashafaqu, qala Ibn Battal fi sharh al-Muhadhab, ashafaqu huwa baqiyatu daw ash-shamsi wa humratiha fi awwal nahar. Shafaqi hapa ni mabaki ya mwanga wa jua na wekundu wake mwanzoni mwa usiku, awali laili. Yara fil maghribi ila salati al-isha, yura fil maghribi ila salati al-isha. Mawingu haya yanaonekana katika salati al-maghrib kwenda salati al-isha. Anasema Khalilu, ashafaqu alhumratu min ghurubi shams, ni ule wekundu unaobakia kwa kuzama jua, ila wakati al-isha, mpaka inapoingia wakati wa isha al-akhira, mwisho. Fa idha dhahaba, yakiondoka huo wekundu, qila ghaba shafaqu, wanasema mawingu yamezama. Alhumra bi dhammi alha wa sukuni almim, na kuweka mim sakin, wa huwa muannath al-lawn al-ahmar, ni muannathi wa rangi nyekundu. Ma yukhadhu min alhadith ta'yinu tafsiru shafaq annahu alhumra allati takunu ithra shi'a'i shams au shu'a'i shams ba'da maghibiha. Kuainishwa tafsiri ya ashafaqu ni wekundu ambao unaathiriwa na ile miale ya jua baada ya kuzama kwake. Wa hadha tafsiru marfu'un ila nabii sallallahu alayhi wasallam, na tafsiri hii ndio aliyoifasiri Mtume sallallahu alayhi wasallam, tamamu alhadithi, na ukamilifu wa hadithi. Fa idha ghaba shafaqu, itakapozama mawingu, wajaba swala, inakuwa ni wajibu kuswali salatul maghrib.
Hadha shafaqu al-ahmar huwa alladhi yuhaddiduha nihayata waqti salati al-maghribi. Haya mawingu yakishaondoka ndiyo yanayoweka mipaka ya kumalizika wakati wa magharibi, wa bidaya salatu al-isha, na kuanza salatu al-isha. Qala an-Nawawi as-sawabu anna al-murada bishafaqi huwa al-ahmaru. Kilichokusudiwa hapa Imam Nawawi anasema ni mawingu mekundu, ni mawingu ambayo ni mekundu, wala yajuzu ghairuha, wala haitojuzu kuwepo kwa mawingu mengine. Ikiwa ni meupe basi hiyo itakuwa sio yale yanayokusudiwa. Yamtadu waqtu al-maghribi ila ghaibati hadha ash-shafaqul ahmari, inaendelea wakati wa magharibi kuanzia jua litakapozama mpaka yatakapoondoka haya mawingu mekundu. Thumma yabda waqtu salatu al-isha, kisha unaanza wakati wa isha. Wa hadha madhhabu al-a'immatu thalatha, na haya ndio madhhabu ya maimamu watatu, Abi Hanifa wa Shafi na Imamu Ahmad, kwamba wakati magharibi unaanza jua likizama na unamalizika kwa kupotea yale mawingu mekundu. Ndugu mtazamaji, hebu tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea tena. Naam, mpenzi mtazamaji, tunarejea tena baada ya mapumziko mafupi na tunaenda moja kwa moja kusoma hadithi nambari 138. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alfajru fajrani fajrun yahrumu at-ta'ama wa tahillu fihi as-salatu wa fajrun yahrumu fihi as-salatu ay salatu as-subhi wa yahillu fihi at-ta'amu. Rawahu Ibn Khuzaimah wal Hakim wa sahahahu wa lil Hakim min hadithi Jabir nahwuhu wa zada fi alladhi yuharrimu at-ta'ama innahu yadhhabu mustatilan fi al-ufuqi wa fi al-akhari innahu kadhana bisirhani. Ameipokea hadithi hii Ibn Abbas radhi Allah ziwe juu yao, yeye na baba yake Umar bin al-Khattab, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alfajiri ziko mbili, alfajru fajran, alfajiri ni alfajiri mbili. Fajrun yahrumu ta'am, ile alfajiri inakuwa wewe kwa mfungaji ni haramu kula, watahilu fihi sala, na unaanza kupata uhalali wa kuswali salatu alfajiri. Fajrun tahrumu fihi sala, alfajiri ipo nyingine unaharamishwa wewe kuswali salatu alfajiri ay salatu subuh, wa yahillu fihi salatu ta'am, wa yahillu fihi ta'am, na inakuwa ni halali wewe kula daku. Amepokea Ibn Khuzaima na Al-Hakim na wameisahihisha. Al-Hakimu min hadithi Jabir mfano wake, na zada fi alladhi yahrumu at-ta'am innahu yadhhabu mustatilan fil ufuqi, inaondoka kidogo kidogo huko nyuma kunakozama kunakoanza kuchomoza jua, fil ufuqi, mwishoni kunako chomoza jua. Wa fil akhir innahu kadhana bisarayan, ni kama vile mkia wa mbwa mwitu unaanza kama vile mwanzo kwenye ncha unakuwa kama mweupe hivi, lakini huku unakuwa ni mweusi, rangi inakuwa ni imekolea, lakini ukija huku kwenye ncha inakuwa kama rangi inachanganyikana na weupe. Alhadithu sahihu lisnad warajihu waqfahu, hadithi ni sahihi, isnadi yake iliyo sahihi ni mawquf kwa Ibn Abbas. Lam yarfa'uhu qala ad-Daraqutni, al-Imam Daraqutni anasema lam yarfa'uhu ghayra Abi Ahmad az-Zubairi an Thawri an Ibn Jarij wa waqfahu al-Faryani wa ghayruhu an Thawri ووفقه أصحاب ابن جريج عنه أيضا، لكن له شاهد من رواية جابر عند الحاكم قال قال رسول صلى الله عليه وسلم الفجر فجران فأما الذي يكون كذنب السريان فلا يحل الصلاة. Alfajiri ziko mbili, ama ile alfajiri ambayo inakuwa kama mkia wa mbwa mwitu si halali kuswali. Wala yahrumu ta'am, wala si halal, sio haramu kula. Ni Fala yahilu sala, si halali kuswali alfajiri na kula daku sio haramu. Ama alladhi yadhhabu mustatila, ama ile ambayo inaenda moja kwa moja fil ufuqi fa innahu yahillu sala. Hapa sasa imekuwa ni wakati wa alfajiri, wa yahrumu ta'am, kwa mfungaji inakuwa ni haramu yeye kula. Qala al-Baihaqi rawa mawsulan, ruwiya mawsulan wa mursala. Hadithi hii imepokewa kuwa ni mausul, imeungana sanadi yake na mursal sanadi yake. Wal mursal asah, iliyopokelewa kuwa ni mursal ni sahihi. Wa akhrajahu al-Hakim wa sahahu. Ama fil bab an Samra rawahu Muslim wa an Ibn Mas'ud muttafaqun alayhi. Maneno yaliyokuja katika hadithi mustatilan, istalat shay istitalat bimaana atala wa mtadda wa irtafa, kitu kimepanda juu alafu kikainuka alafu kimenyooka. Wa mustatilan huna ismu fa'il. Al-ufuqi bidhamatayn qala fi al-misbahi an-nahiyatu min al-ardi wa min as-sama, ni upande wa ardhi na upande wa ardhi ya mbinguni, yani ni mwanzoni hapa mbingu ndio naanza na ardhi ndio naanza. Waljamu afaq, na wingi wa neno al-ufuq ni afaq. Kadhana bisarhan bikasri sini almuhmala wa sukuni ra faha muhmala, wasarhan huwa dhanab adhib. Sarhan ni mbwa mwitu, wa dhanabuhu yamtaddu mustatila mumtaddan murtafi'a, mkia wake unakuwa unapanda huku kwenye ncha unakuwa ni mweupe, huku kwenda kwenye mwili unakuwa ni mweusi. Fafihi shubhu minhu. Sasa mwanga wa jua nao unakuwa hivyo, mwanzoni hapa kunakuwa ni kweupe, huku kunakopanda kwenda juu kunakuwa ni kweusi. Fiqh tunaoipata anna alfajiri fajrani, alfajiri ziko mbili. Aywa, alawwalu minhuma, moja kati yazo alfajiri alkadhib, kuna alfajiri inaitwa ya uongo, wa thani as-sadiq, ya pili inaitwa ya ukweli. Wa ahkamuhuma wa sifatuhuma mukhtalifa, hukumu zake na sifa zake zinatofautiana. Sifat alawwal minhuma, sifa ya alfajiri ya kwanza katika hizo mbili, an yadhhaba mustatilan fil ufuq, ni ile inaanza kidogo kidogo mpaka kwenda huko kunako chomozea jua. Wa thani sadiq wa ahkamuhuma wa sifatuhuma mukhtalifa. Sifat alawwal minhuma an yadhhaba mustatilan fil ufuq wa annahu kadhana bidhi'ib min al-imtidad ila a'la al-ufuq, inakuwa kama vile mkia wa mbwa mwitu unavyoanza kupanda kwa rangi yake mpaka kwenda juu ila al-a'la. Wa min haythu launuhu al-abyadhu ad-darib ila az-zarqa, na katika upande wa rangi ambayo imechanganyikana na kwenda kwenye weusi. Sifat alfajiri athani minhuma annahu mu'taridun fil ufuq, imeanzia sehemu ya kuchomozea jua. Wa annahu launuhu abyadun nasi', ni nyeupe iliyong'aa, albayadh iliyodhihiri weupe. Hukmu alfajiri alawwal anna dhuhurahu la yuharrimu akla man arada siyam. Hukumu ya alfajiri ya kwanza ambayo yenyewe inakuwa ni giza lakini imechanganyika na weupe wa mbali ambao hauonekani, hiyo ni ile ambayo haimharamishi mtu kula daku, lianahu la yazulu lailu baqiyan, kwa sababu usiku bado upo. Wa annaha la tahillu fihi salatu subh, na pia haisihi wewe kuswali salatu alfajiri, lianahu lam yadkhul waqtuha, kwa sababu wakati wa alfajiri bado hujaingia. Hukumu alfajiri thani, hukumu ya alfajiri ya mwanzo ya pili, yuharrimu ala man arada siyama alakla, inamharamishia yule aliyonuia kufunga kula, kwa sababu tayari alfajiri ishapambazuka. Lianna dhuhurahu huwa bidayata nahari, kwa sababu kudhihiri hii alfajiri ndio mchana ushaanza. Watahilu fi salatu subhi, na hapa itamhalalikia mtu aanze kuswali salatu alfajiri, lianao kad dakhala waktuha, kwa sababu wakati wa alfajiri umeshafanya nini? Umeshaingia. Mulakhasatul qaul, muhtasari wa kauli ni kwamba alfajiri ziko mbili. Ya kwanza inakuwa giza bado lipo na bado haijadhihiri, kwa maana ya kwamba unaweza ukaona kama kuna kakimwanga fulani, lakini kimwanga hichi kifinyu sana, kama mkia wa nini wa mbwa mwitu, unaanza una rangi lakini huku kote ni giza. Lakini alfajiri ya pili inakuwa ni mwanga unaenda wote, yani unakuwa umeshika, unapanda wote kuanzia chini mpaka hadi juu. Hapa sasa ndio alfajiri ya swala. Tusome hadithi nyingine Kumalizia kipindi chetu cha leo biidhnillahi tabaraka wa taala, hadithi nambari 139. Wa an ibn Abbas an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam afdalul a'mali as-salatu fi awwali waqtiha, rawahu Tirmidhi wal Hakim wa sahahahu wa asluhu fi sahihain. Kutoka kwa Ibn Mas'ud radhi Allah ziwe juu yake anasema Mtume wa Allah rahma na amani zimshukie juu yake, amali bora ni kuswali swala mwanzoni mwa wakati wake. Amepokea Tirmidhi na Hakimu na amesahihisha, na asili yake kwa katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim. Darajatul hadith. Alhadithu sahihu sahahu Tirmidhi wal Hakim wa qad akhrajahu al-Bukhari. Hadithi sahihi amefanyia tashihi Tirmidhi na al-Hakim na amefanyia takhriji Bukhari nambari 527, Muslim nambari 85. An Ibn Mas'ud bilafdhi sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayyi al-amal ahabbu ila Allah qala as-salatu liwaqtiha. Imekuja kwa matamshi ya kusema nimemuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam ni amali ipi inayopendeza zaidi kwa Allah, akasema ni swala kwa wakati wake. Maneno mageni katika hadithi hii. Al-amalu al min adawati al-umum, ali ni katika adati za kuleta matamshi ambayo yanajumuisha vitu vilivyotajwa kuwa ni vyote vinaingia. Waqad urida bihadithi afdalul a'mal imanu billah, na imepingana hadithi hii na hadithi inasema afdalul a'mal imanu billah, amali bora ni ya kumwamini Allah. Fahumila huna ala al-a'mali al-badaniya, hapa itachukuliwa hadithi ya kwanza ni amali za kimatendo, fatanawilu amalul qulub, na pia itafungamanishwa na amali za moyoni. Hii nyingine inafungamanisha amali za moyoni. Fi awal waqtiha, sala kwa wakati wake. Al-Bukhari as-salatu liwaqtiha biduni lafdhi al, kwa mapokezi ya riwaya ya Bukhari haina al. Awal wa wajhu aljamu fi riwayat al-Bukhari mithla al-lam fi qawlihi ta'ala fatalliquhunna li'iddatihinna. Ali iliyopo katika riwaya ya Bukhari inakuwa ni kama vile riwaya na aya inayosema fatalliquhunna li'iddatihinna ay mustaqbilati awwal iddatihinna, wapeni talaka mwanzoni mwa eda zao. Mafunzo tunayapata kupitia hadithi hii, anna afdalul amali salihati huwa adatu salatu almafrudati fi awwal waqtiha, amali bora katika amali ambazo zinapendeza kwa Allah tabaraka wa taala ni kutekeleza ibada ya swala ya faradhi mwanzoni mwa wakati wake. Idhamu salawatul khams, tunapata utukufu na ukubwa wa swala tano. Wa fadhilatul ihtimam bihinna, na fadhila ya mtu kuizingatia swala na wakati wake. Wa adaihinna fi awwal waqtiha, na kuitekeleza mwanzoni mwa wakati. Yustathna min dhalika salatu allati yustahabu an tusalla fi akhiri waqtiha almukhtar. Hapa itavuliwa ile swala ambayo itakuwa ni sunna kuichelewesha mwishoni mwa wakati wake kama ilivyokuja katika dalili ya salatu al-isha. Wa hiya al-isha faqad sallaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hina dhahaba amatul layl. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameiswali ilivyopita wakati usiku mwingi, na akasema innahu la waqtuha, hii swala ya isha huu ndio wakati wake. Laula anashuka ala ummati, nisingekuwa naonea uzito umma wangu ningekuwa nawasalisha wakati huu. Wamesema mafuqaha watuhsalu fadilatu at-ta'jili fi awwal alwaqti wat-ta'ahubi wal-akhdh bi asbabiha min taharatin wa sitrin lianna min fi'li dhalika wa akhdhan bi fi'li al-asbab. Tunapoambiwa kuiswali swala ni bora kwa wakati wake, kile utakachokifanya katika maandalizi, kuvaa nguo, kuchukua udhu na hatua za kwenda msikitini, basi yote unajumuishwa kwamba wewe uko katika kuitekeleza ile swala. Jaa fi baadhi la hadithi anna nabiy sallallahu alayhi wasallam suila an ayyi al-a'mal afdal. Imekuja katika riwaya Mtume aliulizwa pia amali gani ni bora kuliko zingine, anasema imanu billahi azza wa jalla. Wa kama waradat ahadith ukhra fi anwa'il birr, kama zilivyokuja katika riwaya nyingine katika matendo ya wema. Bi anna fi'luha huwa afdalul a'mal. Mtume aliulizwa akasema imanu billahi, kama ilivyokuja riwaya nyingine pia zinasema kwamba ni kufanya wema. Wa ahsanu jawabu ala hadha baina shibhuhu hadha ta'arud. Na njia nzuri ya kufasiri Mfanano wa kauli hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu sallallahu alaihi wasallam min hikmatihi yukhatibu kulla wahidin ala hasabi halihi. Hekima zake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamsemesha mtu na kumpa jawabu kulingana na anavyomuona yule mtu. Mtu akija akimuona huyu ni mzito wa kutekeleza ibada katika mwanzoni mwa wakati, anampa ile jawabu. Akiona huyu si mwingi wa kufanya wema, anampa kufanya wema kwa watu ndio bora zaidi. Akija mtu ambao anaona imani yake dhaifu, anamwambia kumwamini Allah ndio bora zaidi. Kwa hiyo Mtume alikuwa anatoa majawabu kulingana na yule muulizaji. Qala Ibn al-Mulaqin alladhi qila fi al-jam'i bayna al-ahadith al-muta'arida annaha ajwibatu mukhassisa lisail makhsus lisail makhsus binisbati ila halin au waqtihi au binisbati ila umumi dhalika al-hal wal waqt au binisbati ila al-mukhatabina bidhalik. Ibn al-Mulaqin anasema maswali majawabu yaliyokuja kulingana na hadithi zilizokuja kama vile zinapingana, basi Mtume swalla salam alikuwa anamjibu mtu kulingana na hali yake na kulingana na wakati na kulingana na mazingira aliyokuwa nayo mtu katika wakati huo. Fi su'al anil ilmi wa martabatu fil afdaliya, kunayo swali kuhusu kuuliza elimu na daraja na kuuliza kilicho bora, wa taqdimi la hamu fal aham, na pia Mtume swalla salam ametufunza kutanguliza jambo la muhimu kisha linapatia la muhimu. Kwa hiyo tunatakiwa tuyapangilie mambo na hivi ndivyo sheria inavyotutaka. Ndugu watazamaji wa Kishki TV, kufika hapa tunafika tamati ya kipindi chetu. Tunaomba Allah atuhifadhi wote kwa pamoja, mimi nanyi, na pia Allah atulipe malipo yaliyokuwa mema hapa duniani na huko akhera, na ajalie kusoma kwetu darsa hii iwe ni sehemu ya mizani ya mema yetu, na Allah atutakase nia zetu kama ambavyo pia tunamuomba Allah atulipe janna yake kwa rahma zake na fadhila zake, na Allah atusamehe pale ambapo tumepungua katika elimu, na Allah atuongezee, na Allah tusamehe madhambi yetu ya siri na ya dhahiri, na Allah atusamehe yale ambayo ni makubwa au madogo. Nasallallahu tabaraka wa taala an yuriyana alhaqa haqa wa yarzuqna tibaa wa an yuriyana albatila batila warzuqna ijtinabahu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.